Diamond, Alikiba na Harmonize msapoti wasanii wa Bongo Movie ni maneno ya Mwijaku, ambapo Mwijaku ameweza kuwajia juu wasanii wa Tanzania, yani Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize, kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba wasanii hao wamekuwa hawatoi support kabisa kwa wasanii wenzao wa Bongo Movie, kwa kuwa ni wasanii ambao hawashiriki kabisa kwenye matatizo au kwenye shughuli ambazo zinahusu Bongo Movie. Kwa mujibu wa Mwijaku, ameeleza kwa masikitiko yake juu ya wasanii wa Bongo Flava kushindwa kutokea katika misiba mbalimbali. Amewaasa Alikiba, Diamond pamoja na Harmonize waweze kufika kwenye msiba, hasa misiba ambayo inatokea ya Bongo Movie. Pia Mwijaku ameongeza kwa kusema kuwa waweze kutuma hata wawakilishi angalau kuonyesha ni kwamba kwa namna gani wanaweza kuguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa mjibu wa Mwijaku ambaye anafahamika kama ni chawa wa Alikiba, lakini pia ni influencer wa Harmonize, ameweza kutoa rai hiyo kwa kudai kwamba wasanii hao wamekuwa hawatokei kwenye matatizo au misiba ya wasanii wa Bongo Movie, ili hali wasanii wa Bongo Movie wanapokuwa na jambo lolote Bongo Flava, basi wao wanajitoa tena kwa wingi. Lakini wengi wanadai kwamba wasanii hao hawajitokezi kwenye misiba kwa kuwa wanaogopa kwamba wakitokea kwenye hiyo misiba au kwenye mashughuli zinazohusu Bongo Movie, basi wanakuwa wanashusha brand zao ambazo wamezitengeneza kwa muda mrefu. Lakini kwa upande wake Mwijaku amewataka wasanii hao kama basi wao wakishindwa au kubanwa na shughuli nyingi, basi waweze hata kutuma wawakilishi ili kuweza kuonesha namna gani ambavyo wameweza kuguswa kwa namna moja au nyingine kutokana na hicho ambacho nakuwa kimetokea kwa wasanii wenzao wa Bongo Movie. Wasanii hao wamekuwa sasa ni mara nyingi hawatokei kabisa kwenye shughuli ambazo zinahusu Bongo Movie, huku wengi wakidai kwamba huenda pengine kuna gepo ambalo lipo baina ya wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava. Lakini kubwa ambalo linazungumzwa kwamba wasanii hao kwa nini hawajitokezi mara nyingi kwenye shughuli zinazohusu Bongo Movie, hususan kwenye misiba, basi inadaiwa kwamba wanaogopa zaidi zaidi ni kuweza kushusha brand zao ambazo zinawafanya waweze kushindana au zinawafanya waweze kujiingizia kipato chao kwenye muziki.